Sikufunzi kuwa mchawi na kuroga waliokuzunguka, bali inakupa elimu ya kujinufaisha wewe mwenyewe na sio kuwadhuru walio karibu nawe. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kumuita jini kwa aina ya salsal. Japokuwa kuna aina nyingi za majini ambapo kazi zao zimetofautiana. Jini huyu anayejulikana kwa jina la salsal, basi huyu ndiye anayetumika na watu wengi kwa kuwalinda au kuongezea hali zao za kifedha. Ukisoma vitabu vingi vyenye elimu ya majini, vitakwambia jini huyu alimilikiwa na mfalme Farao katika zama zake. Kwa hiyo tunaona kwamba hichi ni kiumbe kilichokuwepo tangu enzi za kale, na umbo lake mara nyingi unapomuita basi huja katika umbo la paka. Kumuita jini huyu basi lazima uwe mzoefu sana katika mambo ya kishirikina, maana ukiwa muoga basi majuto yake ni makubwa. Hii ndiyo maana ningependa kusisitiza kwamba kabla ujaribu zoezi hili basi hakikisha una dini au imani fulani. Muislamu anapaswa kuwa ndani sana katika dini yake, na pia Mkristo anatakiwa kuwa ndani zaidi katika dini yake. Katika siku za wiki basi zoezi hili linapaswa kufanyika Jumamosi usiku na sio siku zingine. Hakikisha ni usiku ambapo watu wengi watakuwa wamelala usingizi mzito, ambapo watu wengi hupendelea kufanya zoezi hili saa 9 usiku. Basi unafaa kuwa na mafusho. Pengine unajiuliza mafusho ni nini? Mafusho yanaweza kuwa mimea au mizizi inayochomwa na kutoa manukato mazuri. Na pia unafaa kuwa na ubani maka na majani ya mtende, pasipo kusahau udi au udi sandal. Kumbuka kwamba zoezi hili unapaswa kulifanya usiku wa Jumamosi peke yake, na pia hakikisha ni usiku mnene ambapo watu wengi watakuwa wamelala. Mahali utakapomuita basi unapaswa kuwa katika chumba kitupu, yaani kusiwe na mtu yoyote au kiumbe chochote chenye uhai karibu nawe, maana jini huyu endapo utamuita na mkose kuelewana, basi ana uwezo kujiingiza katika nafsi iliyo karibu na utahitaji wataalamu wakubwa kumfukuza. Sasa endapo unataka jini huyu akutokee katika usiku huu, unatakiwa kusema maneno yafuatayo kwa utulivu ukiwa umekaa chini kwenye sakafu. Jini huyu anaitwa Salsal. Unaposema Salsal Salsal, basi inamaanisha umeisema mara moja. Kwa mfano ninaposema Salsal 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 Salsal, basi inamaanisha nimeisema mara mbili. Sasa unapomuita jini huyu basi unatakiwa kusema maneno hayo kwa kujirudia kwa mara 3000, ambapo hii inafaa kufanyika katika kikao cha usiku mmoja. Na hapo jini huyu anaweza kukutokea akiwa kwenye umbo la paka mdogo mwenye rangi nyeusi. Kumbuka kwamba sio lazima kabisa kufanya zoezi hili, lakini lisilobudi hubidi. Fanya hivi endapo umejaribu kila kitu na kimeshindikana. La muhimu zaidi ni kumheshimu na kumwogopa Mungu wako. Sasa tuendelee. Paka huyu anaweza kukusaidia popote uliponyanyaswa na sio kumiliki kitu au fedha kwa njia isiyo ya halali. Unaweza kumtumia paka huyu kumtoa mtu jela endapo alifungwa kwa kosa lisilokuwa lake. Unaweza pia kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha kitambo kwa sababu ya mvuto wa madawa. Lakini pia unaweza kumtumia paka huyu ili ufanikiwe kibiashara na maendeleo. Jina langu unaitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu akupe busara unapofanya maamuzi yako. Kwaheri.